Bana, tupo Kisarawe leo, Kisarawe I mean, na ni moja kati ya wilaya ambapo zimekuwa maarufu sana, na leo kuna kampeni ya Mama Lishe Festival, na moja kati ya watu ambao pia wamekuja kusupport leo ni pamoja na aliyekuwa mke wa Hamaq, mwimbaji taarabu maarufu sana. Nakumbuka Pembe la Ng'ombe ni moja kati ya ngoma ambazo pia zilifanya vizuri sana kipindi kile, na mwisho wa siku Salha tukasikia wameachana bana na Hamaq. Sijui kitu gani ambacho kilitokea. Salha, asalamu alaykum.
Alaikum salaam.
Uko vizuri eh?
Niko poa.
Mbona kwanza umecheka?
Nimefurahi tu.
Kwa nini?
Nimefurahi tu. Mimi sinajua nyinyi mambo yenu, nimefurahi tu.
Sasa Salha bwana, sija kuona hapa katikati baada ya kuachana na Hamaq na ukawa kimya hapa katikati. Kwanza uko wapi siku hizi?
Mimi sasa hivi niko mwenyewe na kwa upande wa taarabu sifanyi kazi kwenye bendi yoyote. Na sifanyi kazi kwa sababu ya malipo, unajua. Mimi sasa hivi nina majukumu, unajua. Alafu watu wa taarabu bado wanalipa hela ndogo. Alafu ukiangalia msanii unatakiwa uwe na muonekano. Kwa hiyo unakuta hela ambayo wanatoa ni ndogo. Kwa hiyo nimeamua bora niwe mwenyewe. Mtu akinitaka mwenye bendi ya taarabu naenda kwa ajili ya kufanya kazi tu, sio kama msanii. Tena tunakubaliana mimi na yeye nilipe bei gani. Yaani nataka nilipe vipi mimi, kwa sababu mimi sio msanii wake, sio mali yake. Kwa hiyo kwanza najikuta katika hali ngumu sana, kwa sababu kuwa mwenyewe ni ugumu mkubwa kwamba nimeamua yani kufunga mikanda. No. Na vile vile mbali na hivyo nafanya nyimbo za Bongo Flava, nimeachia wimbo unaitwa Kadange na nimemfanyia pia wimbo mwingine DC, nyimbo inaitwa Tokomeza Zero ambayo sio ya taarabu, ni ya mduara. Kwa hiyo baada ya hizo na nyimbo yangu nyingine ya Bongo Flava nataka niachie, yani nataka nijichanganye. Kwa hiyo kwenye taarabu sina bendi.
Okay, uimbaji wa Bongo Flava ambao pia unaofanya sasa hivi ni kwa sababu taarabu haifanyi vizuri kama ilivyokuwa mara ya kwanza.
Huo ndio kweli. Taarabu ya sasa hivi tofauti na taarabu ya zamani. Japo kuna watu wanakuwa wabishi, wanakuambia taarabu haijashuka. Taarabu kweli haijashuka, lakini kuna watu wanasababisha taarabu ishuke. Unapofanya bendi yako kiingilio soda, umeshajishusha mwenyewe.
Kwa hiyo taarabu watu wanaingilia soda.
Soda maji, unaona? Kwa hiyo wewe unaweka kiingilio, mtu mwingine anaona nikienda kwenye kiingilio maji, mbona anapata nyimbo zote za Melody, za Zanzibar Stars, za Isha Mashauzi, za kina Bi Saba, zote nazipata. Kwa hiyo pale wewe unaweka kiingilio, unakuta unakula short, au unakuta mtu anachukua wasanii wanne watano anafanya kiingilio shilingi 3000. Kwa hiyo mimi kweli wa 3000, jamani, mimi nakula nini? Alafu baadaye tukija kufa maskini, hatuna viwanja, hatujajenga, mtu anaanza kusema jamani alikuwa anavaa sana. Sio alikuwa anavaa, wengine wanaazima mtu ili aonekane. Unajua msanii ni kioo, unatakiwa upendeze mbele ya macho ya watu ili heshima yako iwepo. Sasa unapokuwa alafu nani atakupenda?
Kwa hiyo sasa hivyo watu wakiingilia shilingi 3000 ama wakiingilia soda huwa mnalipwa shilingi ngapi
Kiingilio soda wewe unalipwa 10,000, 20,000 kwa siku moja.
kwa siku moja?
Unakesha kuanzia usiku mpaka alfajiri. Unakesha kwa ajili ya 20,000, bado hujaenda saloni. Saloni zenyewe makeup siku hizi 20,000. Mimi makeup nilifanya tu 25,000. Sasa naambia naenda kuimba kwa 20,000, langu inarudi vipi? Bado usafiri. Bado sijapendeza. Mimi siwezi kwenda kwenye kazi nikiwa niko rafu, siwezi, kwa sababu nathamini na kujali kazi yangu. Kwa hiyo unakuta unachokitoa ndio unachokiingiza, yani akizidi. Yeah.
Sasa Salha, umesema kwamba tofauti na mziki wa taarabu ama mziki wa Bongo Flava kuna majukumu ambayo yanakukeep sana busy. Majukumu gani hayo?
Kifamilia, mimi na mtoto, ni mama wa mtoto mmoja na niko na familia nyumbani, nalea ndugu zangu, wadogo zangu wanasoma na wasomesha kwa ajili ya kazi yangu ya muziki.
Okay, umaarufu wako mkubwa ambao pia ulikufanya sisi wa Tanzania tukujue ni pale ambapo pia ulikuwa na familia na mwenzako Hamaq ambaye mliachana muda mrefu sana na mlizaa mtoto mmoja I think. Sawa, si ndio?
Yes, na mtoto mmoja ambaye nimezaa na Hamaq.
Nasikia mliachana mpaka mkaitafiana, alafu nasikia sasa hivi hamuongei.
Mimi na Hama tunaongea.
Nisikia hamuongei kwa sababu Hamaq alitelekeza familia.
Jamani, Hama mimi hajatelekeza familia kusema ule ukweli. Naongea naye, nazungumza naye, anapotaka kuongea na mtoto wake anaongea naye, anapokuwa na pesa anamhudumia mtoto wake, akiwa hana naelewa hana, lakini ananisaidia.
By the way, tunafahamu pia Hamaq hafanyi vizuri sana kwenye mziki wa taarabu na majukumu yale ya kumtunza mtoto. Sometimes I think wewe unampigia simu labda bana mtoto anaumwa, anapokuwa anakuambia hela sina, wewe unaichukuliaje?
Kama mama sasa?
Unajua mimi ni mwanamke ambaye napambania kuhusu mtoto wangu. Simwangalie yeye. Yeye ananiambia hana, ananiambia anayo, mimi mwanangu atakula ataishi. Napigana, nafanya kazi kama unavyoona, umeniona leo nimeitwa kwa DC, naona nafanya show za tofauti, naitwa na Bisaba Muchacho, Salha mwanangu, twende tukaimbe kwenye harusi. Salha maana mimi nafanya na UMC. Salha una kazi ya UMC, kwa kile ninachokipata naweka benki kwa ajili ya mwanangu, nusu nusu natumia na mtoto wangu. Kwa hiyo mimi siishi kwa kumtegemea Hama Q. Never. Mwenyewe anajua.
Kwa sasa hivi una familia na umeolewa, sio?
Hapana, hapana, sijaolewa. Tangu nimeachana na Ama sijaolewa.
Na utegemei kuolewa.
Bado sana.
Kwa nini?
Sijawaza kuolewa kwa sababu naangalia kwanza maisha yangu. Unajua kuolewa kupo. Ni vitu ambavyo vipo tu, nitaolewa baadaye.
Mpaka umefikia hatua hii, I think kuna kitu ambacho pia ulikuwa umekimu ndani ya moyo wako, labda Hama Q deep alikufanyia nini? Leo tuweke wazi. Yaani kitu gani ambacho kimepelekea mpaka unafikia hatua hii kwamba bana mimi sitaki tena kuolewa ama sio muda wangu sasa hivi kuolewa, labda kuna vitu ambapo Hama Q alikufanyia huko nyuma.
Sio Ama tu, kwa sababu sijawahi kuwa katika mahusiano na Ama tu. Kuna watu ambao nishakuwa nao katika mahusiano, pia wamesababisha mimi kuumia. Kwa hiyo naona kama wanaume baadhi yao, siwezi kusema wote, yani wanakuwa sio wa kweli. Yani baadhi yao, sio wanaume wote, lakini ni baadhi. Mtu anakuona hivi Salha anakutaka kwa sababu ni Salha. Akishanijua inakuwa tayari hanitaki tena, unaona? Kwa hiyo inakuwa unajua kuna nini? Alafu mtu akiona kama hivi naimba, unaona, anaona huyu hela anayoingiza inamtosha. Kwa hiyo unakuta mtu anakuja labda anataka yeye kibenteni, wewe ndio unatoa hela umpe yeye, wakati mimi mwenyewe na mtoto wangu. Mimi mwanangu kula, kuvaa, kaumwa, kila kitu. Sasa naanzaje kukuonga wewe kwa mfano? Yaani mimi naanzaje kutoa hela ambayo natafuta kwa ajili ya mtoto wangu nikupe wewe? Sasa mimi maisha ya benteni kusema kweli siwezi.
Betini huwa anakutongoza?
Sana hichi wengi. Wengi mno. Unakuta wengine wananiambia sana mimi nataka unilee. Sana shangaa huyu vipi? Mimi nakuleaje? Yaani mimi nakuleaje?
Yaani anakuja direct kabisa anakuambia hivi.
Wengi sana, wengi mno, wengi mno. Wengine wananiambia mimi nataka tuishi pamoja. Sasa unaishi vipi na mimi yani from nowhere tu? Yaani umenionaje? Umenichukuliaje? Mwingine unakuta ananiambia Salha mimi na shida. Yaani wewe ndo kwanza unaanza kunitongoza afu unaanza kulilia shida. Alafu sasa cha ajabu nashangaa ni mwanaume. Sasa unaanzaje hivyo vitu? Kwa hiyo wasichukulie sanaa yetu sisi ni kwamba tunatafuta wanaume, hapana. Sisi tunafanya sanaa kwa ajili ya familia yetu, familia zetu. Tunalisha familia, tunalea watoto, tunatoa misaada kwa watoto yatima, hicho hicho tunachokipata. Lakini nagawana na watoto yatima, nafanya hivi. Kuna vitu siwezi kusema, lakini kuna vitu navifanya ninaposikia labda mfano kuna mchango wa msikiti. Ile ile hela yangu nayoipata naenda kuwekeza, mimi ni Muislamu, kuna leo na kesho. Lakini mtu anakwambia eti umeingiza leo, umeenda kazini, basi baby naomba hela. Wewe. Mimi naanzaje sasa? Mimi hayo mapenzi siyawezi. Sina.
Sawa. Na umesema kwamba hauko kwenye ndoa, sio? So uko kwenye mahusiano.
Hapana.
Kwa nini?
Bado.
Sasa wewe ni mwanamke na kibinadamu ile huwezi kukaa tu hivi hivi. Kuna haja zako ambazo pia unatakiwa uzikidhi. Unafanyaje sasa?
Nakuwa niko busy sana na kazi zangu. Alafu nakuwa niko busy sana na nyumbani. Yaani ninapokuwa nyumbani nakuwa busy na kazi za nyumbani. Ninapokuwa busy na mtoto wangu, nakuwa busy na kumfuatilia kwanza mtoto wangu. Unajua haya mapenzi yapo tu, tutayakuta. Lakini kwanza nataka mtoto wangu asimame kwenye mstari. Sitaki apitie ambayo mimi nimeyapitia. Mimi nimepitia maisha mabaya. Naweza nikasema hivyo, mabaya, kwa sababu ile unatangazwa sio kapigwa, sio ni vitu vibaya, ni vitu ambavyo vinabaki. Mtoto wangu akija kuwa anakuja kuona kwamba mama alikuwa anapigwa na baba, mama alikuwa baba anafanya hivi. Sasa unakuta wote baba anajulikana, mama anajulikana. Kwa mtoto wangu baadaye kuna watu watafanya ndo fimbo ya kumchapia. Mama yako alikuwa anapigwa na babako. Ah, we nini wewe mamako? Yani kwa sitaki vile vitu mwanangu vimkae kichwani. Kwa hiyo niko busy sana kumweka sawa. Sitaki no muda wa kusoma, muda wa kusoma, muda wa kuangalia katuni, angalia katuni, muda wa kulala lala, muda wa shule shule. Kwa hiyo najiweka kwanza busy na mtoto wangu. Mapenzi yapo tu, yapo, yapo.
Una Hama Q.
Sijuti. Kwa sababu yeye ni mwanaume kama wanaume wengine, yani yeye pia ni binadamu unajua. Kama wengine. Mungu ndo aliniletea. Siwezi kulaumu wala siwezi kusema kwa nini Mungu alinipa huyu mtu. Mungu ana sababu zake kunipa Hama Q.
Okay, mtoto ukimwangalia anafuata tabia za nani? Za mama, za baba?
Yani yule mimi ananitia hasira kwa sababu anamfuata, yani anakuwa na hasira kama mwanaume, yani kama baba yake.
Yaani akiwa na hasira akikasirika anabadilika kabisa, anamwambia wewe Radhina wewe, hebu jiangalie kwenye kioo, mbona unakuwa kama mwanaume? Yani anakuwa baba yake mtupu. Sasa hicho kitu naogopa kwa sababu baba yake anakuwa anapokuwa na hasira zinapitiliza. Yaani anaweza akafanya kitu afu baadaye ndo akili karudi. Kwa hiyo naomba Mungu sana sana mwanangu zile hasira alizokuwa nazo, yeye ni mtoto wa kike, asiwe kule.
Okay, story ambayo ninayo na niwahi kuisikia mtaani kuhusiana na kitu ambacho pia nyie mliachana ni kwamba Hama Q alikuwa ni mtu fulani wa wanawake sana. Yaani hata akienda kufanya shows kule mikoani lazima awe na kitoto fulani. Si unajua vijana si wanaume, ile mihemko lazima. Na hii ndio iliyosababisha wewe Salha mkaachana na Hama Q.
Jamani,
Nasikia alikuwa anatembeza sana feni.
sijawahi kumshuhudia
Ila ulikuwa unasikia.
wala sijawahi kusikia, kwa sababu mimi ama alivyonioa nilikuwa niko mbali na watu wengi. Kwa hiyo hata watu kama walikuwa wanataka kuniambia wanaogopa kuniambia kwa sababu nilishawakwepa. Unaona? Sijawahi kuona, nisiwe muongo, sijawahi kushuhudia, sijawahi kuona. Ila dalili zipo, ni rijali bwana. Unajua nyinyi wanaume mrizikage. Kwa hiyo kama hizo tabia zilikuwepo, yeye ndio mlivyoumbwa. Mungu ndio maana alisema muoe wanne. Kwa hiyo mimi wala sishangai kwake, kwa sababu sio yeye tu, wapo ambao wanawasaliti wake zao. Kwa hiyo hiyo ni tabia ambayo ipo.
Okay, sasa Salha anatokea leo mwanaume ambaye pia anataka kudate na Salha. Kitu gani ama vigezo gani ambavyo pia anaviangalia sasa hivi ili asijutie yale ya nyuma ambayo pia aliyotokea?
Kwanza simpende Salha huyu ambaye watu wanamwangalia kwenye TV. Anatakiwa ampende Salha Mama Radhina au nyumbani kwanza. Yaani anipende nikiwa sina makeup. Anipende nikiwa sipo kwenye TV kwanza. Na pili, mtoto wangu amjali, amthamini, amuone ni wake. Kingine sipendi kusimangwa, yani ile kusimangiwa na kulisha na kuvisha, hivyo vitu sivipendi. Napenda mwanaume ambaye anajielewa, anajua kwamba hapa nimekosea, nirudi chini, hapa mwenzangu kwa kanikosea, tunalimaliza vipi. Nampenda mtu mkweli.
Mara mwisho kufanya mapenzi ulifanya lini? Mara ya mwisho tuseme tu kweli Salha, tuweke wazi, usitufiche. Yaani hapo kuna ngopa basi unamwogopa Mwenyezi Mungu. Mara mwisho umefanya lini mapenzi?
Jamani, mara mwisho ilikuwa mwaka jana mwezi wa 6 ndio ilikuwa mara ya mwisho.
Na mliachana lini na Hama Q?
Ama nimeachana naye miaka mingi. Tangu mtoto akiwa na miaka 2 na mpaka sasa hivi mtoto wangu ana miaka 6. Jumapili ni birthday yake, kesho kutwa anatimiza miaka 6 kamili. Kwa hiyo nimeachana na Hama Q miaka mingi kidogo.
Kwa hiyo kipindi hicho ilikuwa hiyo mwaka jana wakati unafanya mapenzi ulipata mihemko na ukatamani, na ulivyofanya mapenzi na huyo jamaa shughuli ikawa imeishia hapa.
Hapana, aliondoka, hakuwa Mtanzania. Alipata matatizo ya kazini kwao. Kwa hiyo akaondoka, yeye ni Mkenya alikuwa. Kwa hiyo alipopata matatizo akaondoka.
Salha hawezi kutoka bila makeup, sio?
Hapana. Natoka bila makeup. Tena mara nyingi unanikuta sina makeup. Ila nina sehemu ambazo nikienda lazima nipake makeup.
Okay. Kitu gani ambacho pia kinakosekana kwenye mziki wa taarabu? Yaani unahisi kwamba da bana hili tatizo tukilitatua kidogo taarabu itarudi kama ilivyokuwa mara ya kwanza.
Kitu kinachokosekana kwenye taarab ni umoja hakuna kwanza. Alafu pili ni kwamba mabosi wanawafanya wasanii wa taarab ni watu ambao sio wa muhimu kwao. Unajua ile mtu hata ukimwambia siji kwenye show na bwana wewe, unajua zile ashtuki kwamba huyu mtu ni muhimu. Yaani hawakufanyi wewe wa muhimu. Na hawakufanyi wa muhimu kwa sababu wasanii wa taarab wengi wanapenda kujishusha. Hiyo ndo shida. Umemwona Mama Sabah Mochacho, Mama Khadija Kopa, kwa nini hadhi zao hazishuki? Kwa sababu walishajiwekea malengo tangu miaka hiyo kwamba mimi unichukui bila milioni. Si umenielewa eh? Unichukui bila hiki. Sasa sisi tukiambiwa 15,000 mtu anaona poa tu. Kwa hiyo ndio maana hata usipokuwepo mtu anaona atakuja mwenzio 15,000. Kwa hiyo waache umimi, wawathamini wasanii kwa sababu usingizi ni mali. Mtu anaacha kulala anakuja kufanyia kazi. Alafu kingine waache kuwalipa wasanii 20,000, 25,000, 10,000. Waache maisha. Mimi naamini mziki wangu ndo maisha yangu. Unavyonipa 10,000, mimi nakula nini, nauli narudi vipi nyumbani? Au unavyonipa 25,000, naishi vipi mimi? Unifikirii. Alafu mimi nakuingizia zaidi ya 25,000. Kiingilio nafanya 10,000 labda. Mimi unilipe 25,000. Kwa nini uliniita?
Uliniona nina umuhimu na nina uthamani. Sasa basi nionyeshe thamani yangu. Nilipe hata laki kidogo. Lakini wenzetu wa Bongo Flava wakisikia hizi issue wanashangaga na wananiambia sana kweli. Naambia wasanii wa taarabu wanalipwa hivyo. Lakini msanii wa Bongo Flava wa chini analipwa 500,000, ndo msanii, yani huyo ndo chipkizi, 500,000 kuendelea juu. Sasa kwa nini kwetu kwenye taarabu hatufanyi ule muziki wetu wa thamani? Tunaushusha wenyewe.
Okay, Mzee Yusuf kuacha taarabu imechangia taarabu kushuka.
Imechangia, huo ndo ukweli. Imechangia kwa sababu mzee Yusuf alikuwa analeta changamoto. Unajua ile kwamba mtu akimsikia mzee Amigo huku Hamaq huku labda mfano, yani hivyo unajua kulikuwa na ushindani. Sasa hivi taarabu haina ushindani. Nani atakuwa badala ya mzee? Hakuna.
So natamani Mzee Yusuf arudi kwenye taarabu.
Mimi natamani kwa sababu alikuwa namkubali, alafu alikuwa namuelewa sana kazi zake anazozifanya, na kingine mzee alikuwa akichanganya na alikuwa akitoa fursa kwa wasanii. Abagui, alikuwa habagui mzee Yusuf.
Okay. Maana tumepiga story nzuri sana na dada yetu Salha. Huyu ni alikuwa ni mke wa mzee, mke wa Hamaq. Nakumbuka vizuri sana. Walifanya moja kati ya nyimbo ambazo pia mimi zilinifanya niwapende zaidi, inaitwa Wapenda Nao. Nilikuwa naipenda sana ile nyimbo. Asante sana bwana.
Nashukuru bwana. Asante sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.